Wafanyabiashara katika soko hilo la Kikuyu wamelalamikia mipango ya mhandisi anayesimamia ujenzi wa makonteina ya biashara ya serikali ya kaunti, wakisema kuwa wamepanga kufunga lango kuu la soko, hatua ambayo wanahofia kuondoka kwa wateja. Wafanyabiashara hao wamesema kuwa ingawa wanaunga mkono mpango wa serikali ya kaunti ya Kiambu wa kujenga makonteina ya biashara, eneo lililopendekezwa litazuia wateja kuingia sokoni kwa urahisi na kuwapa changamoto wanaposafirisha bidhaa zao kutoka kituo cha mabasi. Hivyo wamemtaka Gavana Kimani Wamatangi kuingilia kati.
Hii gate isiwekwe stairs. Hii gate isifungwa. Hii gate isikuwe na mtu wa kuingilia hata kidogo, asiiguze, sababu hii gate ndiyo ya miguu.
Hii stage ulijenga gavana ndio iko na shida, iko na kageti kako upande, na hiyo kageti hata gavana Nyoro alikuja na akakubali tutumie na akafungua. Sasa nani huyo mwingine anakuja? Na wewe gavana huwezi kubali.
Tumeamkia leo tumepata contractor amejenga stairs hapa, na tulikuwa tumekubaliana na Mr. MM na wale watu wanajenga hizi modern kiosk, tukasema sisi hatuna shida na modern kiosk kwa sababu hiyo ni maendeleo analeta, na tukiwa wengi mahali kuna watu wengi kuna kuaga na pesa. So sisi shida yetu ni hiyo gate iwachwe hivyo, wawache kuweka hizo stairs wanaweka.
Lakini hatuna shida na hizi modern kiosk, lakini bora wasitufugie njia ili mtu akitoka kwa gari anaona soko anaingia, kwa maana hivyo ndivyo ilipangwa na injinia wa soko.